Tumekaa naye kama wote wageni pale, familia imejua kuna wageni wameleta takadumu pale, tumepata kidogo. Bwana kaingia tu ndani kubadilisha kanzu, tukaanza tena nini safari.
Sallu ala nabi.
Hao ni watu ambao athari yao itaendelea kudumu mpaka siku ya Kiyama. Na sisi wadogo wadogo hivi tufuate mienendo hii, tutafanikiwa zaidi. Lakini bila kutoka hakuna kitakachoendelea katika dini. Na hii athari hii ya kutoka, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Hii ni athari ambayo haitafutika. Athari ya mzee Rashidi nani atakayefuta? Hata shekhe kama Mungu atakuchukua, hata shekhe wilaya kama Mungu atakuchukua. Athari ya Uislamu wa Sheikh Rashidi nani atakayefuta? Familia mzee Rashidi nani atakayefuta athari hiyo? Wajukuu wa mzee Rashidi nani? Yani ni kitendo ambacho kwa kawaida tukiangalia mifuko ni jambo zito, lakini athari yake ni kubwa. Amali na umri tulionao ni vitu vidogo sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya ndiyo atakayotuvusha. Tujitahidi tufie humu, tufanye kazi hii. Ndivyo walivyofanya wazee wetu, ndivyo walivyofanya Mtume na maswahaba mpaka dini imetufikia. Bila hivyo, kila sahaba ingekaa kwake, kila shekhe ingekaa kwake, basi mimi na wewe tungeendelea kula vibudu kama walivyokula watu wengine. Lakini kwa neema Uislamu, alhamdulillah, tunaendelea kuwa ndugu na kwa mapenzi makubwa. Leo hii tunatembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya Mtume. Kwa hiyo nimalizie tukisema hayo kwamba karibuni Shinyanga. Hatukuja hapa kama wana Shinyanga, tumekuja kama wawakilishi wa kanda ya Ziwa. Wenzetu hapo Kondoa tumegawanyika makundi mawili. Kuna kina Sheikh Kabeke wamekwenda Kondoa na sisi tumekuja huku. Lakini kesho kutwa tunakutana wote Singida. Tukishatoka Singida ndio wa Mwanza wanarudi Mwanza, wa Shinyanga wanarudi Shinyanga. Kwa hiyo Singida kesho kutwa kuna maulidi pale, tutakuwepo. Ninakukaribisheni Shinyanga tarehe kuanzia 18 ya kama wageni karibuni, 19 tushiriki maulidi, 20 tushiriki hauli ya kumwombea kiongozi wetu. Baada ya hapo inshallah tutarejea. Kwa hiyo mzee wangu na mzee wangu, nakuomba Sheikh wa wilaya, nakupa dhima hiyo Sheikh, tunakuhitaji tukuone, kwa sababu tutapokwenda kusema kwamba kule Umasaini kuna